Natamani form 1 wakae mbele kwa sababu nina mada na form 1. Na nina mada na form 1, na mada na form 3, na mada na form 5, na mada form 4 mpo? Hawapo, na mada form 5 na mada form 6. Naomba tusogee tukae vizuri tu. Nini aliyekaa kwenye mwembe nyuma hapo, kulingana na taratibu za ufundishaji hatufundishi hivyo. Usikae nyuma ya mwembe hapa. Nyie sogea huko. Mnataka kuniambia mtasimama muda wote? Naomba kiti. Mmoja achukue kiti pale ndani. Haya, Kitomondo oye. Ah, Kitomondo bwana ni shule kubwa. Kitomondo safi? Bado Kitomondo safi. Pigi unataka kuna nikwambia neno moja? Usiwe mchawi. Nikikwambia piga kofi, piga kofi, sawa? Ehe, sasa tusikilizane. Nina mada moja kubwa. Nina mada, weka hapo kiti. Nina mada moja kubwa, tuelewane. Na naomba wote tuchangamke tuweze kujibizana. Nina nusu saa. Ikifika saa 6, saa 5 kamili ndio nimemaliza. Saa 5 kamili, nusu saa. Ukiangalia saa yako itakuwa inakwambia hivyo. Sasa mada yetu ni moja tu. Jamani, inahusiana na swala la ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia. Jinsia inamhusu nani? Nataka majibu. Jinsia inamhusu nani? Jinsia inamhusu nani? Naomba onyeshe mkono hapa. We, jinsia inamhusu nani? Simama. Jinsia inamhusu nani? Tukusikie Kitomondo, tukusikie. Sema tu kwa sauti, jinsia inamhusu nani? Kila mmoja wetu bado sijaelewa, kila mmoja wetu sijaelewa. Jinsia inamhusu nani? Wewe. Halo, Kitomondo hoye. Jinsia inamhusu nani? Jinsia inamhusu nani? Mimi sijaelewa. Jinsia inamhusu nani? Kitomondo. Halo. Halo. Yes, mna mradi wa Star for Life. Si mna mradi wa Star for Life? Jinsia inamhusu nani? Tunaposema jinsia, tumesema ukatili wa kijinsia, mtoto wa kiume. Watoto wangu, jinsia inamhusu nani?
Mwanaume na msichana na mwanaume.
Jinsia inamhusu mwanamume na mwanamke. Male okay. Female or male. Tuko pamoja? Tunaposema ukatili wa kijinsia maana yake utawahusu wote. Inaweza ikawa mwanamume au mwanamke. Ukatili wa jinsia, ukatili wa kijinsia kwa mtoto. Umeona nimeongeza neno jingine hapo? Kwa ukatili wa kijinsia kwa mtoto. Kitomondo we. Kitomondo safi. Ukatili wa kijinsia kwa mtoto ni lazima atakuwa wa kiume au halo Kitomondo, mpo pamoja? Ni lazima atakuwa mwanamume au mwanamke, mtoto mdogo. Ukatili wa kijinsia, mtoto ana umri gani? Mtoto ni umri wa chini ya miaka 18, sawa. Lakini kwa bahati nzuri, hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Lakini yeyote ambaye ni mwanafunzi, hata kama una miaka 20, wewe ni nani? Kwa mujibu wa sheria za shule, wewe bado tunakuita ni nani? Hata kama una miaka 21, kwa sababu wapo waliopita nje ya mfumo wakaingia kwenye mfumo rasmi. Sasa kama mtoto ni yule ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18, ina maana anapofanyiwa ukatili wa kijinsia sio haki, sio taratibu, sio sheria. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini kuna ukatili wa kijinsia kwa wakubwa, kwa wakubwa. Sasa mimi na swali. Iza, hiyo mic inafanya kazi? Nataka twende haraka haraka kwa sababu na nusu saa. Ukatili wa kijinsia kwa mtoto wa kiume ukoje? Mpe. Hawanyoshi mkono, wewe wape. Mpe tu mic. Halo, tunaenda na muda. Ukatili wa kijinsia kwa mtoto wa kiume ukoje? Yaani hapa kwa taarifa yenu mimi nimeshayasoma yote ninayotaka kuyafundisha hapa. Ndio maana niko hivyo. Ukatili wa kijinsia ukoje kwa mtoto wa kiume? Tutajie ukatili. Alafu tutarudi sasa, andaa nondo nyingine, nini maana ya ukatili wa kijinsia kwa wote.
Kwa mtoto wa kiume ukatili wa kijinsia ni kwa.
Msitafute definition Ulaya. Tafuta definition ndani ya shule yetu, nje ya kijiji chetu, ndani ya jamii yetu. Ukatili wa kijinsia kwa mtoto wa kike, wa kiume, wa kike. Haya, mpe wa kike.
Ulawiti.
Mtoto wa kiume anaweza akalawitiwa. Kweli si kweli? Mtoto wa kiume anaweza akalawitiwa, kweli si kweli? Wasichana nyamaza. Mtoto wa kiume anaweza akalawitiwa, kweli si kweli? Narudia tena. Alo, naomba tushirikiane. Mtoto wa kiume anaweza akalawitiwa, kweli si kweli? Sijui maana ya kulawiti. Naomba mpe mtoto mmoja aniambie kulawitiwa ni kufanyaje? Mpe mtoto mmoja haraka haraka. Mwalimu chagua yoyote mwalimu. Nimekwambia yoyote. Yeyote. Kulawitiwa.
Mtoto wa kiume kuingiliwa kinyume na maumbile.
Kuingiliwa kinyume na maumbile, si ndio? Kinyume na maumbile ni nini? Mpe mwingine. Mimi sielewi.
Njia ya haja kubwa kufanyiwa kama
Aha. Sema kwa Kiingereza kufanyiwa kama sexy. Kwa hiyo ile inaitwa homosexual.
yes, bila shaka hapo hapo.
Ehe, hapo hapo. Mule mule. Haya. Mtoto wa kiume kuingiliwa kinyume na maumbile, ile sehemu anaenda kutolea haja kubwa kinyesi, yeye anageuza kama ni sehemu ya kufanyia mambo ya sexy, si ndio? Sasa ile haitwi sexy, inaitwa homosexual. Inaitwa nini? Homosexual. Sasa na huyu mtoto wa kiume akiingiliwa kinyume na maumbile anapata athari. Anapata athari gani? Mwisho tunamuita gay. Tunamuita nani? Gay. Sasa huyu gay kwa Kiswahili tunamuitaje? Eh? Mjomba? Shoga. Wanakuwa mashoga, si ndio? Watoto wa kiume wanakuwa mashoga. Nimeshindwa kutofautisha kati ya ushoga wa mtoto wa kike na wa kike na ushoga huyu mtoto wa kiume, si ndio? Kwa hiyo wanakuwa wanatamani kufanyiwa hivyo vitendo. Hivyo vitendo kibiolojia mwalimu atawafundisheni, lakini vinaweza vikasababishwa na umeharibiwa tangu ukiwa mtoto, halafu unakuwa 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 ndio unakuwa gay, unakuwa shoga. Lakini sasa kuna mwingine, zile homoni zako zinakuwa nyingi za kike, kwa sababu sisi tuna homoni zote. Mtoto wa kiume ana homoni zote na mtoto wa kike ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ana ile testosterone ambayo ni ya mtoto wa kiume na ana ile estrogen ambayo ni ya mtoto wa kike. Lakini zile homoni kadiri unavyokuwa zinabadilika. Zile kama wewe ni mtoto wa kiume, maana yake za kike zinashuka, za kiume zinaongezeka. Lakini inaweza ikatokea with unknown mechanism zile za kike zikaendelea kukua. Kwa hiyo unakuwa na vitabia vya kike kike. Sema vitabia vya kike kike. Utamuona mtoto wa kike, mtoto wa kiume kucheza kwake, kuongea kwake, anaongea na watoto wa kike, anacheza rede na watoto wa kike, anafuatana na watoto wa kike. Hapo vipi? Mmeshawahi kuona namna hiyo watoto wa kiume? Nyie wanaume, twakagueni hapa kama wanaume nyie. Mimi nawauliza wale kule, mmeshawahi kuona hilo? Wavulana mmeshawahi kuona? Mbona mwalimu watoto wako hawana ushirikiano vipi? Wavulana mmeshawahi kuona hilo? Eh? Uji bado? Ah, mmeniletea watoto wenye njaa. Basi ngoja nifanye haraka tumalize. Sasa tunapozungumzia ukatili wa kijinsia mmesema moja. Kwa mtoto wa kike ukatili wa kijinsia mwalimu. Ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia kwa mtoto wa kike ni upi? Kubakwa. Sema kwa sauti wasikie wenzio.
Kubakwa.
Kubakwa. Unabakwaje? Kama panzi. Halo. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo tulikuwa tunaenda kubaka, lakini tunaenda kubaka panzi. Nyie mnabakwaje? Eh? Tuambie. Tuambie. Mimi sitaki muone aibu kwa sababu aibu ni umaskini wako. Aibu ni umaskini. Haya, hebu mwambie mwenzako aibu ni umaskini wako. Mwambie aibu ni kifo chako. Aibu ni kutotimiza ndoto zako. Safi. Sasa tunataka tujue unabakwaje na ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini mpaka ukabakwa? Hello? Eh? Sio wewe peke yako. Wewe umeshajibu.
Mwalimu Isa, usijali sana hapa mbele, wataogopa kukaa mbele na kule nyuma kule.
Inatokea unalazimishwa bila mwenyewe kutaka.
Bila ridhaa, ulienda kufanya nini huko ndani?
Eh? Inaweza ukawa unapita hata mitaani mitaani,
Mitaani unaweza ukabakwa safi, njiani unarudi unaenda nyumbani, akakutamani.
wakakutamani.
Una nini wewe mpaka akutamani? Alafu nyinyi hamjui ninachokiuliza eh? Una nini wewe? Hiyo sketi ndio inawababaisha eh? Sisi tunataka utimize ndoto zako. Mi t-shirt nimevaa, naomba msome t-shirt yangu. Sema tena. You can. Yes, you can make it possible. You can make it possible if you wish, if you like. Na mwalimu geuka. Soma hiyo maneno. Yeah? I make it possible because I'm committed. I make it possible because I'm committed. Bila commitment, bila kujiwekea commitment, huwezi kuwa ku make it possible. Sasa sisi tunataka nyinyi mje muwe viongozi wa baadaye. Sisi tunataka nyinyi mje muwe kike. Lakini kuna matendo ambayo yanatudhalilisha sisi. Hilo ni moja tu mlilolisema. Je, ukibakwa hujawezi kuambukizwa magonjwa ya zinaa? Huwezi kuambukizwa ukimwi? Huwezi kupata ujauzito? Na ukishapata ujauzito, swali linakuja. Je, utatimiza ndoto zako? Je, umri wako unaruhusu kuwa mjamzito? Maana yake unapata mimba za utotoni. Je, ukipata mimba za utotoni psychologically utakuwa uko vizuri? Kama psychologically hauko vizuri, unafikiri mentally utakuwa fiti? Halo? Halo? Kitomondo oye! Kitomondo safi. Kwa hiyo angalia vitu vinavyofuatana. Yule pale anaongea na mimi naongea, adabu hiyo ndo alivyolelewa kwao. Yaani ukitaka kujua kwao wakoje, mwangalie mtoto. Hello? Tunachokifundisha sio madangi haya. Hatuchezi mchezo wa madangi. Tunazungumza reality. What happened kama wewe utakafanyiwa ukatili wa kijinsia. Je, kumpiga mtoto bila kikomo ni ukatili wa kijinsia sio ukatili? Je, wanapigwa watoto wa kiume na wa kike? Wanapigwa watoto wa kiume na wa kike? Kumfanyisha mtoto kazi kuliko umri wake, je, ni ukatili sio ukatili? Swali, kumtuma mtoto aende dukani akanunue samaki ni ubaya ukatili? Kumtuma mtoto akachote maji nyumbani kuwasaidia kazi wazazi ni ukatili? Je, mwalimu kukwambia kaniletee maji pale kwenye bomba ni ukatili? Lakini mwalimu kukupiga fimbo 20, 30, 40, 50 kwa wakati mmoja, sijui kama zitakaa wapi. Je, ni ukatili sio ukatili? Lakini pia je, mtoto wa kike kufanyishwa kazi kama house girl, house boy, ni ukatili sio ukatili? Kwa sababu tunamzungumzia mtoto. Je, mtoto kuzuiwa kwenda kuhudhuria masomo shuleni ni ukatili sio ukatili? Mtoto kutopata nguo za shule, kupata mahitaji yake ya lazima ni ukatili sio ukatili? Ni ukatili, si ndio? Lakini haitoshi. Mtoto anataka kusoma, baba anasema usisome, inabidi uolewe. Ni ukatili sio ukatili? Ni ukatili. Kwa hiyo ukatili upo wa aina nyingi, lakini sisi sasa leo tunakuja kuzungumzia kwamba ili tuweze kutimiza malengo yetu, ili tuweze kutimiza malengo yetu ni lazima tuepukane na hivi vitendo. Mtoto anabakwa, inaweza ikawa polini, inaweza ikawa na mjomba wake, inaweza ikawa na shangazi na binamu yake. Sasa kwa mfano, wewe mgeni amekuja nyumbani, anaambiwa mtoto nenda kalale na mjomba wako, alafu yule mjomba anamharibu yule mtoto. Yapo au yapo? Yapo. Lakini mtoto wa kiume analala na mjomba wake, mjomba wake anamfanyia vitendo vya ukatili, alafu mtoto anaogopa kusema. Nyinyi mlio wengi mmeshafanyiwa vitendo vya ukatili vingi, sio kwamba hamjui, lakini hamripoti. Mnafahamu mkifanyiwa matendo hayo ya ukatili mnaenda kuripoti wapi? Hello, Mwalimu Isa, naomba mic iko wapi? Microphone iko wapi? Tunaomba mpe mwanafunzi kama una kazi nyingine ya ziada, najua bado kazi inaendelea. Mnaripoti wapi mambo ya ukatili wa kijinsia? Dani, jo wewe ule basa. Huyo hapa. Njoo, chukua mic. Msaidie mwalimu mic tembeze. Response ya watoto wa Kitomondo ni sifuri kabisa. Ndio kwanza naona hivi.
Mpe mtu yoyote yule. Mpe mtu, tuna dakika chache. Mpe mtu yoyote. Ukatili huu wa kijinsia huu. Mimi unanifanyia ukatili wa kijinsia, naomba uongee, ongee.
Naam. Ukifanyiwa ukatili wa kijinsia unaenda kwenye dawati la ustawi wa jamii kuripoti.
Tena sasa mtoto wa form 1 hajui dawati liko wapi. Mtoto wa form 1 huyu, wewe unajua dawati liko wapi? Sikia? Hajui. Tunataka tuweke wazi. Unaenda kuripoti wapi?
Unaanza kwenye ngazi ya shule na uki
Ngazi ya shule. Hapa shuleni mwalimu wa dawati la ukatili wa kijinsia yupo? Watoto, yupo mwalimu huyu? Mwalimu wa shule salama yupo hapa shuleni? Anaitwa mwalimu nani?
Iza.
Mwalimu Hiza. Sawa. Sasa kama umeshapata huo ukatili, unaripoti kwa mwalimu Hiza. Je, wewe mtoto wa kike unaenda kuripoti kwa mwalimu nani? Kwa madam nani? Hadija. Sasa hiyo ni ngazi ya kwanza. Safi kabisa na kupongeza. Mpe mwingine ngazi ya pili. Kama mwalimu hajakusikiliza unaenda wapi?
Kama mwalimu hajakusikiliza, unafikisha taarifa kwenye vituo vya usalama,
Vitu vipi hivyo? Usalama nini?
mfano polisi.
Polisi. Aha. Haya, bado mbona mkuu wa shule hamumtaji? Ndio baba yenu huku, ndio babu yenu, ndio kila kitu.
Sambamba na mkuu wa shule
Ehe. Na mwalimu mkuu ataangalia ule ukatili uliofanyiwa, yeye ndio mwenye jukumu la kwenda kuripoti kituo cha polisi.
usalama.
Sawa jamani? Kituo cha polisi kwamba mtoto wangu amefanyiwa hivi. Je, baba akikupiga akakupasua ukatoka damu, utaenda kumshtaki? Halo? Baba yako. Nyie mliokaa mbali kwa nini? Nyie mliokaa mbali kwa nini? Are you more superior than others? Are you really the students of this school? Eh? That's not good, by the way. Okay. Hello, mnanielewa? Kitomondo wewe? Mnanielewa? Haya. Mama wa kambo au baba wa kambo kakunyima mavazi ya shule, kakuzuia kwenda shule, ni ukatili sio ukatili? Utaenda kuripoti wapi? Shule kwanza, si ndio? Kwa mwalimu, si ndio? Halafu mwalimu ataandika barua kumuita mzazi, si ndio? Jamani, tunaelewana lakini? Tunaelewana? Sasa sisi tunataka hivi vitu mvifahamu ili tuweze kutimiza ndoto zetu. Ndoto zetu zinapatikana wapi? Hapa kila mmoja nikimuuliza unasoma ili uwe nani, ataniambia niwe mama bora, niwe baba bora, niwe kiongozi, niwe daktari, niwe polisi, niwe nesi, niwe mwalimu, niwe nani, benka, niwe nani. Advance, somebody mature, universe, universal. Sasa tunapokuwa tunazungumzia mtoto mdogo huyu wa O level, tunataka ajitambue. Wewe ni nani? Unataka kuwa nani kesho? Kesho yako inaandaliwa leo, au kesho yako inaandaliwa kesho? Mungu amekusaidia, umefanikiwa, umefaulu kuja hapa, halafu unaendekeza ngono, ngono isiyokuwa salama. Eti jamani, wengine wadogo mnisamehe. Wewe advance umeshajitambua, hebu rudi nyumbani kwenu, hebu angalia kitanda unacholalia, hebu angalia chakula, hebu angalia mavazi ya baba yako na mama yako, hebu angalia wadogo zako, hebu angalia kwa nini baba anavaa bukta na havai chupi, hebu angalia mama kwa nini anajifunga kanga moja, hanunui manguo ya thamani, anachukua thamani yote, anahakikisha naitengeneza kesho ya mtoto wangu. Halafu you come to the school, unataka kula vizuri, unataka kujionyesha, just show off kwamba wewe unajua, kumbe unaungua jua. Hello? If you want to succeed in your life, principle from 5 and 6. Do you know the PhD, what does it mean? PhD, do you know the meaning? No, mpe moja hapo mic hapo. PhD, what does it mean? Nataka niwape principle ya PhD. Wao unasoma bachelor, nisikilize vizuri usiogope, kwa sababu utaenda huko. Unasoma bachelor, Ukimaliza bachelor degree unaenda masters, ukimaliza masters una acquire PhD. PhD, what does it mean? Haya, mimi nawamalizia. It is a doctor of philosophy. Anakuwa na degree tatu huyo mtu. PhD ana degree ngapi? Tatu. PhD ana degree ngapi? Tatu. Masters ana degree ngapi? Mbili. Masters ana degree ngapi? Mbili. Haya, bachelor ana degree ngapi? Moja. Single bachelor ana degree moja. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa we need success. Tunataka success. Natumia hiyo principle ya PhD. Principle yake inasema hivi: if you want to success, success equal to P plus H plus D. Hebu rudia, success equal to, wote kwa pamoja, success equal to, start this. Success equal to P plus H plus D. Okay, say that. Okay, that's good. Kama success ni equal to sawa sawa success, mafanikio yanakuja sawa sawa na P plus H plus D. What does it mean? P stand for praying. Sema wote praying. Sema praying. Praying. You go to the God. Muslims go to the God. Christianity go to the God. Muombe Mungu, mshukuru Mungu, waombe na wazazi wako waendelee kuwa hai. Wakifa ndoto zako zitapotea. Hakuna anayeweza kukuthamini na kukusaidia kwa mapenzi makubwa kama baba yako ili uweze kufanikiwa. Your achievement depend on how your daddy and your mother fighting for you. Wewe unapewa fursa, umetoka Mwanza, umetoka Shinyanga, umetoka Kigoma, umetoka wapi, umekuja Kitomondo, you are coming here just to play. Hujui wewe ni nani, unataka kuwa nani, unakuja kuendekeza mapenzi, unakuja kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa nini unaruhusu kupita polini peke yako? Hamtembei kwa makundi, unajipeleka mwenyewe. Kwa wale watoto wa Mafia, mnajipeleka wenyewe. Kitomondo wewe. P, pray. H, hard working. Sema wote hard working. Ukienda kwenye daftari lako andika, hizo ndio principles zako za kufanikiwa katika masomo yako. Hard working. Sema hard working. Hard working. Kwa hiyo kwa wewe mwanafunzi, kazi yako kubwa ni nini? Halo Kitomondo, kazi yenu kubwa kwa hard working ni nini? So study hard. And the D, discipline. So success is equal to praying plus hard working plus discipline. Nidhamu. Haya mambo matatu ukiyashika utatoboa, hutabakwa. Kwa sababu utakapotaka kupelekwa katika mazingira hayo utasema no. Sema no. Sema no. Sema no. Sema no. Sema big no. Sema big no. Nyinyi watoto wa kiume, soma sana, tafuta hela sana. Usipokuwa na hela, usipokuwa na elimu na hela, utabaki kupendwa na mama yako peke yake. Tafakari hilo, kwa sababu nyinyi mnaanza zero. Form 5 na 6, mnanielewa? Nyinyi mnaanza zero katika maisha. Omba Mungu, baba yako na mama yako wao wamekuachia urithi. Kama hawajakuandaa vizuri, urithi utauza. Lakini kama unajua babako na mamako hawana uwezo, nyinyi wanaume soma sana, tafuta hela sana, kwa sababu unajiwekea urithi wako wewe mwenyewe. Usimuone mtu anakesha usiku na mchana ukadhani kwamba kwao kuna shida. Anajijua kabisa nyumbani hakuna urithi, urithi wangu ni elimu. Kitomondo oye! Kitomondo oye! Usimuige mwenzio, hujui mafanikio yake kwa wazazi wake. Tumeonana hapa, tumeonana hapa. Kama unabisha, puuza elimu hiyo Mungu aliyekupa nafasi, kwa sababu wengi walitaka kuwa hapo lakini wamefeli. Wengi walitaka kuwa hai wamekufa. Nini kinachofuata? Hautatimiza ndoto zako, na kama hautatimiza ndoto zako, at the end of the product form 6 yako utakuwa bodaboda. Mwisho kuwa bodaboda, kazi yako itakuwa kubeba madangulo kupeleka sehemu, uende ukashughulikiwe na vijoti. Nini kitakachofuata? Utakuwa huna hela. Siku ukifa, mama yako ndo atakayelia peke yake. Tafuta hela, tafuta elimu, ili walie wengi wajue kwamba tumepoteza mtu, alikuwa mtu muhimu katika jamii. Kitomondo oye! Kitomondo oye! Rudi nyumbani kwenu, angalia kwenu kuna nini.
Angalia kitanda unacholalia, angalia nyumba yenu kama ina nini. Wewe you have to make it. Nyuma ya t-shirt yangu ya make it. Lete mabadiliko, make changes to your family. Hakikisha familia yenu unaibadilisha wewe. Kwa vipi? Timiza ndoto zako. Mtoto wa kike, usifikirie kuolewa ni dili. Kuwa na kazi yako, unaweza ukafanikiwa katika maisha. Timiza ndoto zako. Kumaliza form 6 nenda chuo kikuu. Ukimaliza unaweza ukapata scholarship ukaenda Uingereza. Ukirudi hauwezi kukaa pamoja na wale uliowaacha. Lazima utatafutwa. Wewe utakuwa ni lulu, utakuwa ni wa thamani. Na hata anayetaka kuja kukuoa wewe, araji mtu wa hovyo hovyo, unless wewe umejirahisi wewe mwenyewe, kwa sababu unayo future uliokuwa umeiandaa Kitomondo Secondary School. Baba na mama yupo, lakini kesho hatakuwepo. Baba na mama yupo leo, lakini kesho hatakuwepo. Wanakula ugali kwa kisamvu, wanakula mihogo ambayo ndio maandazi yao, lakini mtoto wetu apate hela ya matumizi shuleni, wewe unakuja kucheza. Ukatili wa kijinsia upo, lakini anayosababisha hasa ni nyinyi wenyewe. Hivi wewe mtoto wa kiume una shida gani? Eti baba, mwanangu,